Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga tumalizane na hawa Yanga kwanza, alafu tutakwenda mtaa mwingine.
Bila shaka.
Sawa sawa bwana.
Ndio.
Bwana Mamadou Doumbia. Siku ikiwa tayari imepinduka. Jitu la futi 6 na inchi 2. Unaambiwa ni mwamba kweli kweli.
Kama umeanza kutoa takwimu mapema na Anwar akajichomoa hapa.
Introduction hiyo unaambiwa ni mwamba kweli kweli. Yaani amebakiza kumkaba Messi na Ronaldo, kakaba watu wengi sana huyo mtu.
Da.
Halo.
Umri wa miaka 27, Young Africans wanasajili beki Hans Rafael.
Sijui humu ndani kama kuna mtu hajai kumuona humu ndani.
Mimi sijawahi.
Kumuona kumuonaje sasa?
Sure.
Yaani kuna kumuona kwa nini?
Sasa
Kumuonaje? Weka vizuri.
Kwa sababu
bro. Mimi sijawahi sasa.
Chani 2016 amecheza mechi zote.
Mimi mwenyewe sijawahi.
Mimi sikufuatilia labda CHAN.
Huwezi kumzingatia sana.
Kwa mfano Chania sasa hivi nimeangalia
Wanakukataa Hans bwana.
Chani 2020
mechi mbili.
Wanakukataa bwana.
mpaka finali.
Wangu umekataliwa kwa ukubwa.
Umesikia Ansi? Kwa mfano tu Chania sasa hivi nimefuatilia mechi mbili tu.
Uko busy na mechi nyingine.
Kuna Premier League, kuna La Liga, kuna Serie A.
Sure.
Mimi nimepata nafasi ya kumtazama na moja kati
Safi.
Well done.
ya wachezaji naweza nikawazungumzia kwa uhakika ni Mamadou Doumbia, kwa sababu nimemtazama wanafika fainali 2016 CHAN, wanafungwa na Congo goli 3-0.
Safi. Ndio.
Amecheza mechi zote pale kuanzia group stage, quarter final, semi final mpaka finali. Na kipindi kile alikuwa bado na umri mdogo, I think alikuwa na miaka kama 21. Alikuwa na partner na bwana mdogo mmoja anaitwa Aliou Dante akiwa na miaka 18. Wote ni vijana. Mamadou kwenye namba 5, Aliou kwenye namba 4. Mbele yao kuna Aliou Dieng ambaye yuko Al Ahly Cairo sasa hivi anakipiga pale. Superb kweli kweli, ni mzuri hewani, ana umbo futi 6 kama ambavyo umetaja. Defender kuwa na futi 6 means ni mrefu kweli kweli, ana kasi. Ukitazama upande wa kushoto alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Bagayoko. Bagayoko anapenda sana kuoverlap, kupanda. Sasa in case imetokea counter attack, yeye alikuwa anakwenda upande wa kushoto kwenda kukabiliana na winga, hana hiyo quality. Pasi yake ya kwanza ni kumtafuta midfielder ambaye alikuwa ni Aliou Dieng, yani ni ball playing defender. And then nikamtazama 2020 CHAN ambazo hata Tanzania tulikuwepo. Nakumbuka alikuwa kundi moja na Zimbabwe, Burkina Faso na kitu kama Ivory Coast. Anapata sare mechi moja, anashinda mechi mbili, anamaliza akiwa ame top group. Yeye akiwa anacheza namba 5 na Yakuba Doumbia ambaye kwa sasa hiji nadhani imekwenda sijui yuko wapi, akiwa anacheza namba 4. Mbele yao kuna Sadio Kanouté kwenye namba, walikuwa double pivot kwa sababu anatumia 4-2-3-1. Pasi yake ya kwanza ilikuwa ni kwa Sadio Kanouté. Kwa hiyo ambaye yuko Simba sasa hivi.
Sadio Kanouté huyo. Ndio.
Unakumbuka wamekwenda mpaka fainali, wamepoteza goli 2-0 dhidi ya Morocco. Amecheza mechi zote. Ni beki mwenye uzoefu mkubwa sana. Golini kapteni wao katika mashindano yote 2016 alikuwa ni Djigui Diarra. That's why naamini kwamba asilimia kubwa sana ya hili dili litakuwa limefanikishwa na Djigui Diarra. Kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu vizuri, wamecheza pamoja kwa muda mrefu sana, ameitumikia timu ya Mali kwa sababu Mali wote tunajua quality waliokuwa nayo. So ni beki mwenye uzoefu mkubwa na miaka 27 hahitaji tena kujifunza kwa sababu amecheza mechi nyingi za kimataifa, anakuja kuchukua namba.
Sawa.
Itabidi hao wajiangalie Job na Bangala. I think Bangala itabidi asogee mbele.
Sawa sawa. Nilikuwa naelekea hapo kwa sababu kulitokea mabadiliko.
Yeah.
Ilikuwa ni pacha ya Bakari Nondo MWAMNYETO na Dickson Job, lakini baadaye akaonekana MWAMNYETO kama anasuasua hivi, ikabidi Yannick Bangala arejee kwenye nafasi ile na atoke kwenye eneo lake. Sasa ni dhahiri Bangala anarudi kwenye nafasi aliyokuwa akicheza awali kabisa, ambapo pengine anaweza akawa anahitajika zaidi kukiwa kuna msaada wa Mamadou Doumbia.
Yeah, ni kweli na nafikiri Yanga kwenye eneo la defensive midfielder pale palikuwa kidogo pana shake. Alikuwa anacheza na nafikiri anahitaji partner pembeni yake ambaye ni kiungo halisi mzuiaji, na Khalid Aucho afanye shughuli zake anaweza kuzifanya forward pass zake kuelekea juu zaidi, sio kushuka chini. Na nafikiri hata ile sharpness, ile kasi ambayo alikuwa nayo, niliwahi kumuona Khalid Aucho kwenye AFCON ile iliyofanyika Misri akiwa timu ya taifa ya Uganda. Pale alikuwa nafikiri at his pomp, katika ubora wa hali ya juu kweli kweli.
Kwa hiyo nafikiri kadri ujue umri unavyozidi kwenda huwezi kushindana na muda, unajua umri unavyozidi kwenda kuna vitu fulani unavipoteza. Na hata sasa hivi amekuwa Yanga, kama kuna mwana Yanga sasa hivi anasikiza hapa, anaweza labda akatuambia mara ngapi amemuona Khalid Aucho akipiga yale mashuti zaidi akiwa Yanga. Ni mara chache sana. Kipindi kile kwenye ubora wake ana nguvu kweli za miguu. Kwa hata saizi ameanza kuchagua game yake jinsi anavyocheza. Saizi ni simple, one touch, two touch, ana maintain shape ya team, possession ya team. Kama unataka kukaa na mpira sana, basi ni yeye jinsi gani anavyogonga pass, anafungua, anagonga pass, anafungua. Kwa anahitaji mtu pembeni yake ambaye atakuwa anamsaidia kuiba mipira ama kurejesha mpira kwenye himaya ya timu. Kwa hiyo kwa Bangala nafikiri hata msimu wa kwanza kabisa wenyewe kucheza pamoja Bangala na Aucho, uliona ile partnership jinsi ilivyokuwa. Walikuwa na dominate game baada ya game baada ya game, walikuwa bora kweli. Kwa anamhitaji Bangala kurejea kwenye defensive midfielder pale. Kwa kuwa kwa Dumbia na Bakari Mwamnyeto inabidi ajue kwa sababu yeye ni captain wa Yanga. Kwa hiyo ni lazima ajue kwamba timu kama Yanga bila kuikosea heshima Coast unaweza ukacheza mitano sita uko chini ya kiwango afu kila mtu asijue, labda asiwezi huyu bwana mbona hachezi vizuri, watu wa pay attention. Lakini Yanga ni kitu tofauti, ina fan base kubwa, kwa hiyo watu wanakuwa wanajua kabisa ukiwa chini ya kiwango. Kwa hiyo ni aina ya nini niseme, treni ambayo alimsubiri mtu. Yaani klabu kama Yanga, Simba, sijui pia Azam wanapoelekea, ni treni ambayo alimsubiri mtu. Kama uko chini ya kiwango kuna wengine watacheza. Kwa Bakari Mwamnyeto ameletewa shida nyingine mlangoni. Kwa yeye inabidi sasa arudi uwanja wa mazoezi, ajue kitu gani kilimfanya kuwa mmoja wa mabeki bora kabisa ule msimu uliopita. Kwa hiyo inabidi arejeshe ile form kama anataka tena kucheza first 11. Kwa Diki, Bakari na sasa hivi tena kuna Dumbia, and then kuna Baka, and then kuna Ninja, wote hao nani ambaye anataka ile jezi? Kwa sababu wanaocheza katika center back ni wawili tu. Na Nabi mara ya mwisho kutumia back 3 sikumbuki, nafikiri labda ilikuwa finali na Coast FA ya kuna muda alikuwa Bangala kama anarudi hivi katikati ya mabeki wawili wanakuwa na form kama back 3 fulani hivi. Nafikiri na Simba pia ile mechi waliocheza ya FA ya Mwanza, yes, walicheza pure kabisa back 3.
Ile mechi ya Mwanza.
Yeah.
Kwa ni mara chache sana Nabi anatumia back 3, vinginevyo ni back 4 tu, mabeki wawili na mafullback wawili. Kwa sasa hivi mabeki wa kati wako wengi, takriban watano sijui sita, na wanaotakiwa kucheza ni wawili tu. Kwa hiyo Nabi sasa hivi atakuwa amekaa tu na popcorn zake, twendeni uwanja wa mazoezi, anayetaka jezi hiyo hapo iko huru, kila mtu agombanie ile jezi. Nafikiri ndo shida nzuri sana kwa Nabi, atakuwa anakaa na kazi mwanangu. Sasa hivi hata hatuna tabu, wache wauane pale, sisi tunachagua ambao wako kwenye fomu nzuri.
Manake hiyo tena sio shida.
Aye, sasa hivi fresh, ile burudani kwake.
Burudani tu. Bana sasa.